Mtumishi wa Mungu Apostle Chris Namale akualika Jumapili hii kwa ibada kuu ya kuvunja na kubomoa uchawi. Usikose, usikose, njoo madhabahu ya uchawi yakabomolewe.
Mungu akubariki na akuonekanie mtazamaji wangu popote ulipo. Huyu ni Nabii Chris. Ninakukaribisha sana kwa ibada ya siku ya kesho, ibada ya Jumapili hii ambao nitakuwa ninavunja uchawi, nguvu za uchawi na maroho zinazozuia kufanikiwa kwako. Kumbuka ya kwamba ni ibada ya kuua uchawi. Maandiko inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kesho nitakuwa ninavunja nyungu, nikivunja chochote kinakuzuia kufanikiwa kwako. Kuna watu ambao mnanitazama sasa hivi, umejaribu kufanya mambo mengi, umejaribu kufanikiwa, kila unachopata hakipangiki, ukishika pesa hazikai kwa mikono yako. Basi ukisoma katika kitabu cha Second Kings chapter number 9 from verse 22, maandiko inasema ya kwamba mahali popote kuna uchawi hakuna amani. Kuwe na ndoa ambayo kuna uchawi, kuwe na familia ambayo ina uchawi, hakunanga amani. Ndio Bwana akanielekeza nifanyie watu ibada siku ya Jumapili hii, siku ambayo ninaenda kufanyia watu ibada ya kuvunja nguvu za uchawi. Kumbuka Jumapili hii nitakuwa ninafanya ibada ya kuvunja nguvu za uchawi. Wewe hujaifanyiwa ibada ya kuvunja nyungu na kuharibu maroho zote za giza zinazofunika mtu. Kumbuka ya kwamba hakuna chochote kinafanyika kwa maisha ya mwanadamu bila kitu kinaitwa nguvu za uharibifu. Na kuna watu wengine ambapo unateseka, unafanya kazi ambayo haufaulu, umejaribu mambo mengi, umefikisha msichana miaka ya kuolewa, umefikisha miaka ya kufanikiwa, lakini hatuoni kitu chochote. Ni kwa sababu mtu alisikia wivu na akakufunika na nguvu za uchawi. Ndio Bwana akanielekeza nifanyie watu ibada hii ya kuvunja nyungu za uchawi na kuharibu uchawi. Naomba unisikize vizuri sana. Sauli akasema, mnitafutie mwanamke mwenye pepo ya utambuzi ili niende nimuite yoyote nitakayeita arogwe. Sasa usiweze niambia hakuna uchawi. Basi kama hakuna uchawi, ni nini kinafanya mpaka leo unang'ang'ana? Nini kinafanya mpaka leo haujajenga? Nini kinafanya mpaka leo mambo yako inaharibika? Mwaka huu uko sawa, mwaka unaokuja mambo imeharibika. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimekufunika na hauwezi kukiona katika macho ya kawaida. Inahitaji mtu anaitwa muonaji, na mimi niko hapa kama muonaji. Ibada hii nitakuwa ninaangalia kama muonaji, ni nani aliyekukamata na nani aliyekamata anga yako na akakufunika ya kwamba miaka 5 umesimama stagnant. Kuna mtu ambaye ananitazama hasongi, mambo yake imesimama mahali pamoja. Umesimama tu stagnant, umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, na kila wakati si ati hutaki kuendelea, si ya kwamba hutaki boma yako ikae vizuri, lakini imefunikwa na uchawi. Kuna msasa ananiangalia, watoto wake wamesoma, watoto wako pale lakini hawasaidiani, na hakuna mtoto ambaye anaweza saidia mtu mwingine, maana boma limefunikwa na nguvu za uchawi. Ndio Bwana akaniambia niandae ibada hii ambayo nitakuwa navunja nyungu za uchawi, nitakuwa ninakutabiria, ninakuelezea hii uchawi imetoka wapi na ni nani akatuma na vile utaenda kuvunjwa na kuvunjiwa. Maana huwezi kuwa unaambiwa tu kila mahali unaenda kwa maombi, unaambiwa umerogwa na unakosa kujua nani akakuroga. Sio kama unanielewa? So Bwana akaniambia nikuje nikufanyie ibada ya kuvunja nguvu za uchawi. Na ujue ni lini? Ni Sunday hii ambao nitakuwa ninavunja nguvu za uchawi. Wewe uko mbali, safiri ufike hapa katika ibada hii. Sijui umetoka wapi, uko mbali, safiri ufike kwenye ibada hii. Wacha nikwambie, siku ambayo utaelewa vile mambo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, ndio utajua ni shetani amekuwa anakula muda wako. Na ndio unaona nakwambia siku ni Sunday hii. Sunday hii, Sunday hii nitakuwa ninavunja uchawi. Usikose kufika katika ibada hii. Usikose kufika katika ibada hii. Huyo mtu hana kazi, wewe uko pale hauna kazi. Wewe uko pale unashika pesa zikai. Wewe uko pale umejaribu mambo mengi imekataa. Wewe uko pale hauna kazi. Uko pale ndoa yako ina shida. Kuna mtu alienda akafunika mume wako, akafunika mke wako, hamuelewani. Basi siku ni ya kesho. Njoo kwenye ibada ambayo ni ya kuvunja uchawi na nguvu za giza.
Hakuna kitu kinaweza fanyika bila sababu. Oh, hakuna uchawi, hakuna uchawi. Njoo nitakuelekeza ni nani, nini kinaendelea, na nitakupatia maandiko karibu 30 inaongea kuhusu uchawi. Kuna watu ambao mambo yao imechelewa, kazi zao zimechelewa. Ulianza biashara na wenzako, wewe unafunga maduka, wao wanaendelea. Maana kuna mtu alikamata pesa yako, kuna mtu alikamata biashara yako, kuna mtu alikamata kazi yako, kuna mtu alikamata ndoa yako. Na ndio unaona mambo haifanyiki vile unataka. Ndio unaona nakuita hapa katika ibada ya Sunday hii, ibada ya miujiza. Njoo kesho, nitakuwa ninaonana na watu pia katika ibada hii, nitakuwa ninaonana na watu pia, nitakuwa naonana na watu, nitakuwa nafanyia watu spiritual check up, nitakuwa ninaangalia uchawi hii imetoka wapi na nini kinaendelea na vile unaweza saidika. Wakati unapitia shida, unapitia matatizo, Mungu anakuunganishanga na mtu anaitwa nabii, na Mungu amenituma kwako, usipuuze ujumbe huu, maana kuna mtu ambaye unahangaika, unakosa si ati kwa sababu uliumbwa uhangaike, ni kwa sababu umefunikwa macho mahali unafaa usaidike. Umetembea kwa maombi, umezunguka kwa mapasa, wamekwambia oh, mara umerogwa, mara hii na hii, na hawakuambingi shida yako inatoka wapi. Basi ibada hii ambayo nitakuwa ninafanya itakuwa ibada ya kukufungulisha. Usikose kwenye ibada hii, naye Mungu anaenda kubariki. Wacha nikuombee wakati unajiandaa kusafiri na kufika katika ibada hii, katika Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu popote alipo, anapojiandaa kufika hapa siku ya ibada hii maalum ya kuvunja nguvu za uchawi. Yesu, ninamfunika kwa damu yako, umuongoze afike hapa na akombolewe kwa utukufu wa jina lako. Mtu ambaye anatazama na ana nyota ya ajabu, anafaa ufanye biashara, anafaa awe kwa ndoa, anafaa mambo yake au anatusaidia, na amekamatwa popote alipo. Yesu, ninamwombea atakapofika hapa kwa ibada hii, maisha yake siwe vile tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, naenda kuua huyo mchawi ambaye amekutesa. Naenda kuua mchawi ambaye ametesa boma yako kwa muda mrefu. Naenda kumaliza. Wewe njoo uone. Maandiko yanasema usiruhusu mchawi kuishi. Basi tukutane kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, I'm waiting for you. Bye bye.